Harmonies, harmonies. Lena bala, rani shidi, bala. You are all that matters. Nothing else. No one else. You are all that matters. Oh, yes. Lana balana. I put room for two. You and I, Jesus. You are all that matters. You are all that matters. Lavana ravane veno peno vena la ravane de jevenana. Ele rana vana nava la revenona. Vapeno la rane venana. Rado veno veshelena. Rarana va belena. Rana valara de vele de venana. Rara de nana. Lele de de vala vana. Lele vana de de no. Rapenosa. Rarena. Lele
Spirit and in the same grace, we want to welcome the servant of the Lord to come and minister to us. Let us celebrate the Lord because of Apostle Simon King. Welcome.
Come on, let's do it for the Lord. Hey, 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 hey. Hallelujah. What are you doing? Give the Lord a shout of praise. A shout of praise. A shout of praise. A shout of praise. Give the Lord a shout of praise. Praising the Lord for your victory. Praising God for his word. Praise the Lord for his visitation.
Haleluya.
I pray that the church will understand the mystery
Ninaomba kwamba kanisa lielewe siri ya
of sailing. You will understand the mysteries of sailing.
ukimya, hii kwamba siri ya ukimya,
When the ship sailing, when the ship is
kuelewa siri ya kuelea kwa maji
on the sea or is on the ocean,
wakati merikebu iko katika maji.
there are times that the ship
Kuna wakati ambapo merikebu hii
releases itself
kwamba inajiachilia
for the wind to take over.
kwa sababu ya upepo kuchukua ushukani,
So there is a gadget that is unleashed,
kwamba kuna uwezo ambao unaachiliwa
and the wind takes control, and the wind begins to push the ship further and faster.
na upepo inachukua ushukani, na upepo unaanza kulisukuma kwa haraka na kwa wepesi.
There are times in the house of God
Kuna wakati katika nyumba ya Mungu
that the Holy Spirit comes down in the midst of our worship, in the midst of our praise, in the midst of our prayers.
Roho Mtakatifu anashuka katikati ya ibada, kati ya sifa, katika maombi.
So what you need to do, release yourself, lose yourself, lose yourself, so that the wind of the Holy Spirit will blow you, will push you to where you belong.
Kile unahitaji kutenda, kujiachilie, jiweke huru, jiweke huru, ili upepo wa Roho Mtakatifu ikaweze kukusukuma, ikaweze kukusukuma kwa maeneo unayostahili kufika.
Is somebody hearing me?
Je, kuna mtu ananipata?
Is somebody hearing me?
Kuna mtu ananipata?
We need to release ourselves.
Tunahitaji kujiachilia.
We open our arms
Fungua mikono yetu kama tai
like the eagle. It goes at a higher tree.
inaenda katika maeneo pa juu, na wakati inapaa
And when it soars, it releases and opens the wings.
inafungua mabawa zake,
And the wind carries the eagle.
na upepo unaisukuma tai na inainua tai kwa maeneo popote inaenda.
And the wind leads the eagle to wherever it goes. Is somebody here this morning that is saying that I want to release myself?
Je, kuna mtu yuko hapa asubuhi ya leo sema kwamba nataka kujiachilia?
Is somebody here this morning that says that I want to be led by the wind of the Spirit?
Je, kuna mtu yuko hapa asubuhi ya leo ambaye anataka sema nataka kuongozwa, nataka kusukumwa na upepo wa Roho, na upepo wa Roho,
The wind of the Spirit. The wind of the Spirit will take you where you are destined to be.
upepo wa Roho utakusukuma kwa Mpangilio.
Hallelujah.
Haleluya.
How many of us want to be led by the wind of the Spirit?
Ni wangapi wetu wanataka kuelekezwa na upepo wa Roho Mtakatifu?
How many of us want to be led by the Spirit?
Ni wangapi wanataka kuelekezwa na Roho?
I pray this morning in Jesus' name that the wind of the Holy Ghost will lead you in the name of Jesus Christ.
Naomba asubuhi ya leo kwa jina la Yesu kwamba upepo wa Roho Mtakatifu utaongoza kwa jina la Yesu.
The wind of the Holy Ghost will blow over you in the name of Jesus.
Upepo wa Roho Mtakatifu utapuliza juu yako kwa jina la Yesu.
The wind of the Holy Ghost will lead you, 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 will lead you.
Upepo wa Roho Mtakatifu utakuongoza, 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 utakuongoza.
Let the wind lead you.
Wacha upepo kuongoza.
The wind of the Spirit lead somebody today.
Upepo wa Roho wa mtu leo, upepo wa Roho vuma ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
The wind of the Spirit blow in your life in the name of Jesus Christ. Give the Lord a clap of praise.
Pigia Bwana makofi ya sifa.
Where's Ali?
Uliza wapi Minister Ali?
Where's Ali? Tell him to be quick.
Mwambie awe mwepesi.
And tell him if he can come in quickly, please.
Muulize kama anaweza kuja kwa wepesi.
Stretch your hands towards me.
Elekeza mikono yako kwangu.
I'm here as a teacher this morning.
Niko hapa kama mwalimu asubuhi ya leo.
I came in the spirit of a teacher.
Nimekuja nikiwa na roho ya mwalimu,
But the Bible says, at the entrance of the word of the Lord.
lakini Biblia inasema kwa mwingilio wa neno la Mungu.
You can stand there. Good. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Thank you, Holy Spirit of God.
Asante Roho Mtakatifu.
There is something that God is doing this morning.
Kuna kitu ambacho Mungu anatenda asubuhi ya leo.
And please, I don't want you to be a spectator, be a partaker.
Sitaki wewe mtu wa kutazama, bali ukaweze kushiriki.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
If I ask who is in the house, say Jesus is in the house. Who is in the house? Who is in the house?
Yesu yuko katika nyumba.
As the Lord led us
Vile Mungu alituelekeza
in a few minutes expressions of our gratitude,
kwamba katika dakika chache, kwa sababu ya shukrani zetu,
my spirit was lifted
roho yangu iliinuliwa
into an unknown place.
kwamba mahali pasipoeleweka, na katika maeneo hayo
And in that place, I heard the song that you sang.
nikasikia wimbo ulioimba.
You are all that matters. You are all that matters. While the song was being sung,
Wakati ule wimbo ulikuwa unaimbwa,
the Lord opened my eyes.
Mungu alifungua macho yangu.
Not only my eyes, my spirit could perceive
Mungu si macho peke yake, kwamba roho yangu ilikuwa na uwezo wa kuelewa,
and my eyes could see
na macho yangu pia iliweza kuona kile ambacho nilikuwa naona.
what I was seeing. Stretch your hands to the altar here.
Inua mikono yako madhabahuni sasa,
Your mind, your spirit be here.
roho yako, mawazo yako.
There is something that is happening here.
Kuna kitu kinafanyika hapa.
There is an angelic work that is taking place now.
Kuna kazi ya kimalaika inafanyika sasa, huduma ya malaika.
Ministry of angels. When angels are released, they enter into the place of the assignment.
Wakati malaika wanaachiliwa, wanaingia maeneo ya majukumu yao,
And when angels enter into a place, they come out with good results.
na wakati malaika wanaingia mahali, wanakuja na matokeo bora,
They accomplish the purpose.
wanatimiza kusudi.
Stretch your hands here.
Inua mikono yako hapa.
And I pray that the angels that are released,
Ninaomba malaika ambao wameachiliwa,
those angels will also show you mercy.
hao malaika pia wataweza kuonyesha
I want to say something into your life.
kusema kitu ndani ya maisha yako.
But as you stretch your hands, there is something that God is going to release.
Lakini vile mnainua mikono yenu kuelekea, kuna kitu ambacho Mungu anaenda kuachilia
And please be expectant.
na kuwa na matarajio.
Give him the microphone.
Mpatie kipaza sauti, mpatieni kipaza sauti.
Take the microphone. I am going to activate something.
Nataka kwenda kuchochea kitu
And I will tell you what it is.
na nakwambia ni nini hiyo.
The Bible says, John the Baptist came to prepare the way and ushered Jesus
Biblia inasema Yohana Mbatizaji alikuja kuandaa njia, na kwa sababu ya Yesu akamuingiza Yesu kwa huduma yake.
into his ministry. I believe you have been in ministry
Umekuwa katika huduma kwa muda fulani sasa.
For some time now. You have walked with God for some time now.
Umeenda na Mungu kwa muda fulani.
You have experienced God for some time now.
Umemuhisi Mungu kwa muda fulani sasa.
But my assignment today is to usher you.
Jukumu langu leo ni kukuingiza, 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 kukuingiza.
Is to usher you. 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 Lift your voice.
Inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako.
Lift your voice. Lift your voice. Lift your voice. Jesus. Jesus.
Yesu,
Jesus.
Yesu,
I usher you today.
kuingiza leo.
This is what I see in the realms of the spirit.
Hii ndiyo ninayoona katika anga ya kiroho.
Ali, I saw and I heard your voice.
Niliona na nikasikia sauti yako.
Once again,
Mara ya pili
I saw a rock.
niliona mwamba,
I saw a rock.
niliona mwamba.
And when you began to sing,
Na ulipoanza kuimba
the Lord said, because of the apostolic ushering,
Bwana akasema kwa sababu ya kuingizwa kwa kinabii,
the Lord said to me, look at what has befallen his voice.
ona kwamba ni nini imefikia maisha yake.
I saw the rock and I heard the voice.
Niliona kwamba
Heavy rock.
jiwe kubwa kwa ghafla,
Then all of a sudden, when he began to sing, the rock was divided into two.
ulipoanza kuimba kwamba jiwe likapasuliwa, likafunguka jiwe,
The rock was opened. And I saw oil. I saw oil.
nikaona mafuta,
Oil flowed through the rock.
mafuta ilitoka kwenye jiwe.
And I heard the Lord saying, now the world will hear your voice.
Nikasikia Bwana akisema, sasa ulimwengu utasikia sauti yako, ulimwengu utasikia sauti yako,
The world will hear your voice. The world will hear your voice.
ulimwengu utasikia sauti yako, ulimwengu utasikia sauti yako katika jina la Yesu.
The world will hear your voice. Oh, Shabbat. God says,
Mungu anasema
He says, you are ready.
uko tayari sasa, uko tayari.
You are now ready. The Lord opened my eyes again.
Mungu alifungua macho yangu tena.
Hear this, hear this.
Sikia hii,
There is a launching. There is a launching of an album that you are about to launch. But the Lord is saying to me, this is going to be your biggest hit ever.
Bwana anasema kwangu, hii itaenda kuwa, itakuwa kubwa kuliko zote, itakuwa kubwa kuliko zote katika jina la Yesu.
Biggest hit ever. In the name of Jesus. Oh, Shalababa. Ali,
Ali,
God has spoken to some people.
Mungu amenena na watu.
I'm hearing what you are asking God for.
Ninasikia kile unauliza Mungu kwayo.
There is an issue of a car.
Kuna jambo kuhusu gari,
There is an issue of a car.
kuna jambo kuhusiana na gari.
I see somebody enter into a garage.
Ninaona mtu anaingia na gari,
I said, I see somebody enter into a car garage.
naona mtu anaingia
Ay, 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 ay.
katika jina la Yesu.
Stretch your hands to the altar here.
Inua mikono yako kuelekea madhabahu,
Stretch your May God help somebody today.
Bwana akaweze kuinua alipo.
May God help somebody today.
Wacha Mungu amsaidie mtu leo.
May God help somebody today.
Mungu amsaidie mtu leo.
May God help somebody today.
Mungu amsaidie mtu leo.
Shout the loudest amen and amen.
Sema amina kwa sauti.
Hallelujah.
Ali,
God is saying to me,
Mungu anasema nami
your time to experience financial breakthroughs.
kwamba ni wakati wako wa kupata upenyezo wa kifedha.
You have done ministry, you have sung,
Umefanya huduma na umeimba.
but there are people that you even helped.
Kuna watu hata uliowasaidia
They got things that you don't have.
wakatamani kile ulicho nacho.
I came as a prophet of God, sent into your life, sent into your life, sent into your life, sent into your life, sent into your life.
Nilikuja kama nabii wa Mungu kusema ndani ya maisha yako, kutumwa katika maisha yako, kutumwa katika maisha yako, kutumwa katika maisha yako, kutumwa kwa maisha yako.
Your days of upliftment, your days of glorification, your days of honor has come in the name of Jesus.
Wakati wako wa kuinuliwa, neema ya kuheshimiwa imekuja katika jina la Yesu.
Can I have oil? Can I have oil? I see you and your team
Ninakuona wewe na wanao na katika ubalozi wa Marekani, ninakuona na wanao katika ubalozi wa Marekani.
at the American Embassy. I see you and your team at the American Embassy. There is a transition. Can I have oil? Oil here.
Shakata.
Let me try and finish here. Listen, you are not going to the American Embassy because you want to go to America.
Sikiza, huendi katika ubalozi wa Marekani kwa sababu unataka kwenda Marekani,
But America wants to hear your voice.
lakini Marekani inataka kusikia sauti yako.
I see your new car.
Ninaona gari lako
Before this handshake, that new car in the name of Jesus Christ.
kwamba hiyo gari mpya
Thank you, Lord Jesus. It is not a small car.
si gari ndogo,
It is an SUV. SUV.
ni gari kubwa, ni gari kubwa.
An SUV. Father,
Baba,
Ali, take the microphone.
chukua kipaza sauti.
You owe God the praise. As you put him in front, I'm going to anoint you.
Unapoinua sauti, nitakuweka
I'm going to anoint you. Stretch your hands towards here.
inua mikono yako kunielekea.
Jesus.
You are all that matters. You are all that matters. I put you in front, front of my
Put him in front. Lift your hands wherever you are.
You are all that matters. You are all that matters. I Kuingiza
Walk in the apostolic and in the prophetic, in your ministration, in your presentation, in your delivery.
katika na katika utume, katika huduma yako, katika mawasilisho yako, katika kila kitu.
Let the oil of the Lord, let the oil of the Lord.
Wacha mafuta ya Bwana, wacha mafuta ya Bwana.
Hey! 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 Arise, Ali.
Inuka Ali, inuka Ali, inuka Ali, inuka uangaze, inuka uangaze, inuka uangaze.
Arise, Ali. Arise, Ali. Arise and shine. Arise and shine. I rise and shine. I usher you into the international.
Ninakuingiza katika kimataifa, ninakuingiza katika ninakuingiza katika eneo la heshima, ninakuinua.
I usher you into glorification. I usher you into the realm of honor. Arise, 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 arise.
Inuka, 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 inuka.
Jesus. Kenya, receive it. Africa, receive it.
Itakusikia, Europa itakuona,
Europe, receive it. Asia, receive it.
itakuona, Bahari Kusini itakuona, Australia itakuona.
North America, receive it. Australia, receive it. Hey, Give the Lord a clap.
Pigia Bwana makofi, pigia Bwana makofi, pigia Bwana makofi, pigia Bwana makofi.
Give the Lord a clap. Give the Lord a clap. Give the Lord a clap. And a shout.
Washangilia, amina.
Clap for Jesus. Clap for Jesus.
Pigia Bwana makofi, pigia Bwana makofi, pigia Bwana makofi, pigia Bwana makofi, pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus. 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 Make a joyful noise. Shout hallelujah. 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 The anointing that has come over you
Upako ambao umewekwa juu yako
is touching people right now.
inaguza watu sasa, inaguza watu.
It's touching people. I said the anointing that has come over you.
Upako ambao imeshuka kwako, patie kipaza sauti, anza kuhudumu, anza kuhudumu.
Give me the microphone. Minister, minister. Get ready. The anointing is touching people right now.
Upako unawaguza sasa, mambo inaanza kufanyika.
Things are happening. There are people that have been touched now.
Kuna watu ambao wameguzwa, inua mikono, wacha mafuta mafuta juu ya maisha yake, anza kuhudumu sasa, anza kuwahudumia, anza kuwahudumia.
Stretch your hands. Let the oil over his life. Let the oil over his life. Minister to them. Minister to them. Minister to them. Minister to them.
Refreshment.
Mvua ya uvuvio.
From today when you sing,
Kuanzia leo unapoimba kwamba mbingu itaanguka, itakuwa.
healing will come like rain. God is saying to me, by the impartation, people that are begging, that are heartbroken, that are in captivity, your voice from today, your voice from today is setting them free.
Mungu anasema pamoja nami kwa ile upachiko, watu ambao wanakuja, ambao wamevunjika moyo, wako katika mitumwa. Sauti yako kuanzia leo, sauti yako kuanzia leo itawaweka huru, itawaweka huru, itawaweka huru, itawaweka huru, itawaweka huru.
Is setting them free. Is setting them free. Is setting them free. Is setting them free. Today I stand as a voice of the Lord, and I open you up into a new dimension of your ministry.
Leo ninasimama kama sauti ya Bwana, ninakufungua katika viwango vipya vya huduma yako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, let the anointing of the Lord, let the apostolic oil that makes a way increase mightily now.
Wacha upako wa Bwana, wacha mafuta iliyo juu ya maisha yako iweze kuongeza sasa kwa jina kuu la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ali, enter into rest. I see your pictures all over Kenya, your pictures, posters.
Ninaona
His posters everywhere in Kenya.
matangazo yake yamewekwa kila mahali, kila mahali imebandikwa, kila mahali.
His posters everywhere in Kenya. I announce you today.
Ninakutangaza leo, ninakutangaza leo, amesimama ambaye anamwaminia Mungu, ambaye anamwamini Mungu, ambaye anaamini Mungu, ambaye anaaminia Mungu, pokea katika jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu.
I announce you today. Anyone that is believing God, that is trusting God, that is believing God, that is trusting God, receive in the name of Jesus. Receive in the name of Jesus. Receive in the name of Jesus. The power of God.
Nguvu za Mungu
I elevate you.
na kuinua,
I elevate you
ninainua kiwango chako kama sauti.
as a voice. Anywhere you go,
Mahali popote unaenda utasherekewa
you'll be celebrated. In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Thank you, Lord. Clap your hands for Jesus.
Pigia Bwana makofi. Simama.
Give the Lord a clap of praise.
Pigia Bwana makofi ya sifa.
Ali, come. Ali, come. Come.
Njoo tena.
Hold my jacket.
Shika koti langu.
Yes.
People will buy you tickets to fly.
Ninakupatia mbawa za kupaa.
People will buy you tickets to fly with them.
Watu watakununulia usafiri
People will give you cars as a gift in the name of Jesus.
watu watakupatia magari kama vipawa kwa jina la Yesu.
Come, you.
Njoo.
Come. Oh, wow. For you to know that God sent me here.
Ukujua kwamba Mungu alinituma mahali hapa.
This young lady, when you were singing, she felt the anointing of God.
Wakati ulikuwa unaimba, alihisi upako wa Mungu
And she felt like God is answering her.
na akahisi kwamba Mungu anamjibu.
When he was singing, how did you feel?
Wakati alikuwa anaimba, ulikuwa unasikia namna gani?
Speak any language.
Ongea lugha yoyote.
Wakati alikuwa anaimba mwimbaji, kulikuwa na hisi namna gani?
Give the mic to me, please.
She was crying.
You say,
Nilikuwa nalia.
ask her why was she crying?
Ni kwa nini?
She should express herself. Because God is about to finish with crying.
Amen.
I'm not going to pray for you. Minister Ali is going to lay hands on you. And the miracle is coming right away in the name of Jesus Christ. Why were you crying?
I just felt the presence of God in my life.
She was feeling the presence of God.
Feel the presence of God. What is it that you're believing God for?
Ni kitu gani unamwaminia Mungu akutendee?
To change my life.
To take your life into what you want God to do now as you stand there. Because the atmosphere is ripe for miracles. This man is being ushered into the realms of miracles in his ministration.
Huyu anaingizwa katika anga ya miujiza katika huduma yake.
So anybody standing there must place a demand now.
Yote ambaye yuko hapa lazima uweke hitaji lako sasa.
Your ministry will bring revival.
Huduma yake italeta uvuvio.
There's going to be so much demand on you.
Kutakuwa na mahitaji mengi kwako.
What do you want God to do for you right now?
Ni nini unataka Mungu akutendee sasa?
What do you
Nataka
That God to help her to serve God.
to serve God.
To serve God.
Is that all you need?
Hiyo peke yake ndio unahitaji.
The pastor.
Okay. Now you're talking. Apostle said, come.
Mtume Salesi njoo.
I become this way.
Kuja upande huu.
I came to teach, don't worry, I will teach.
Nilikuja kufundisha, usiwe na hofu, nitafundisha.
It is all to the glory of God.
Yote ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu.
Can I get any here?
Je, nipate amina hapa?
I don't minister to please myself.
Sihudumu kujipendeza mwenyewe.
But whenever I hear God,
Chochote ninachosikiza kutoka kwa Mungu.
about 17 years ago, there was a guy who was a drummer.
Kuna mtu ambaye miaka 17 ambaye imepita,
Just an ordinary drummer. I was preaching and the Lord said to me, there is an anointing that is coming over the house.
nilikuwa tu mtu wa kawaida, lakini wakati nilikuwa nahubiri, Mungu akaniambia kuna upako unakuja kwa nyumba.
But this anointing is meant for a young man who is a drummer.
Na upako umeandaliwa kwa sababu ya kijana mdogo ambaye ni mwigizaji.
And I called the drummer.
Na nikamuita
And I said, I'm going to give you the microphone.
na kuja kukupatia kipaza sauti
Like I gave Pastor Ali the microphone.
vile nilimpatia mtumishi wa Mungu Ali.
And I told him to sing.
Nikamwambia akaweze kuimba
Today, that guy can prophesy more than me.
kwamba ole sasa ana uwezo wa kutabiri kuliko mimi.
Can I get a better here?
Je, nikapate makofi mazuri.
Ministry is not about yourself,
Huduma si kwa sababu yako mwenyewe,
but it's about you allowing God to move through you to do what He wants to do.
ni kuruhusu Mungu apite kwako kukamilisha huduma za watu wengine.
Can I give the Lord a praise of shout?
Wacha nikapatie Mungu kelele
I felt the same anointing here again.
kwamba kwa sababu ya upako huu tena mahali hapa.
But I want stand behind Minister Ali, stand behind me.
Simama nyuma yake.
I want to pray for you, okay?
Nataka kukuombea.
I want to pray for you.
Nataka kwenda kukuombea.
Minister, look at me.
Nitazame.
It is going to be
Inaenda kuwa,
a quadruplet celebration.
itakuwa ni sherehe kubwa.
Please put your hand and tap him.
Guza mabega yake.
Tap right.
Aendelee kugonga gonga kwa mabega yake.
I want to fix something. Tap him.
Nataka akaweze kuhisi.
Minister, open your eyes.
Fungua macho yako, mtumishi wa Mungu, nitazame.
Look at me. Where's your wife?
Mke wako yuko wapi? Yuko.
Close your eyes.
Funga macho yako.
When you hear the tap, open your eyes.
Unaposikia mguso kwa mabega, fungua macho yako.
Tap him again. Tap him again. Open your eyes.
Guza tena, fungua macho yako.
There is
A celebration
Kuna sherehe
that by the apostolic unity in the spirit,
kwa sababu ya muunganisho wa kitume katika roho
it is taking place between you and your family.
inaanza kufanya kazi katikati yako na familia yako.
I see you and your wife being celebrated in the multitude in the name of Jesus Christ.
Ninaona wewe na mke wako mkisherekea kwa jina la Yesu.
There is a ceremony that is taking place.
Kuna sherehe ambayo inaendelea,
It is long overdue.
Imechelewa.
It is long overdue.
imechelewa. Asante.
The reason was finances.
Sababu ni kwa sababu ya kifedha, lakini leo ninasimama kama nabii wako,
But today, I stand as your prophet. I command the angel called money.
ninaamrisha malaika anaitwa fedha,
As your wife prompted you about that celebration, you are going back with an answer in the name of Jesus Christ.
kama vile mke wako alikuuliza kuhusu hiyo sherehe, tarudi na jibu kwa jina la Yesu.
Go with an answer in the name of Jesus Christ.
Tarudi na jibu kwa jina la Yesu.
Now it is done.
Imetimia.
There's a marital celebration.
Kuna sherehe,
There's a launching of a great album that the whole Kenya will follow it.
kuna uanzilishi wa muziki wako ambao taifa nzima
It will open you beyond the borders of Africa
litafungua kutoka mipaka za Afrika katika eneo lote la Afrika.
into different parts of the continent. Jimmy, where's your passport?
Jimmy, cheti chako cha usafiri kiko wapi?
Where's your passport? You don't have. Somebody say, car.
I keep telling him. I've talked to him 3 times. You can confirm.
Because your ministry is needed in Asia.
Kwamba huduma yako inahitajika
Because of you, Word Mission will be registered in Asia in the name of Jesus Christ.
kwa sababu yako huduma hii
I pray for her.
nataka kwenda kumwombea.
Speedily, someone is coming to marry her.
Mtu anakuja
In the name of Jesus Christ. Give the Lord a shout.
Bwana shangwe kwa jina la Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Look at your neighbor and say, God is in this place.
Angalia jirani yako, mwambie Mungu yuko.
Say, God is in this place.
Mungu yuko mahali hapa.
Give the Lord a clap and a shout.
Pigia Bwana.
God is preparing you
Mungu anakuandaa
for an assignment.
kwa sababu ya jukumu,
Your voice is being sharpened.
kwamba sauti yako inaandaliwa.
You will not remain just a drummer.
Hautabaki mcheza ngoma,
Your voice will become like a drum in the name of Jesus Christ.
utakuwa na sauti kama ya muhimu kwa jina la Yesu.
People will celebrate your voice in the name of Jesus Christ.
Watu watasherehekea sauti yako kwa jina la Yesu.
People will celebrate your voice in the name of Jesus Christ.
Watu watasherehekea sauti yako kwa jina la Yesu.
Just as the drum has got many pieces, you will operate in different gifts in the name of Jesus Christ.
Kama vile ngoma hii imegawanyishwa, utatumika katika vipawa tofauti kwa jina.
Give the Lord a shout and a praise.
Sema shangwe ya siku kwa Mungu.
Came here sick.
Yeyote aliyekuja akiwa mgonjwa,
Anybody that came here sick, anybody that is sick in the body, I stretch my hands in the name of Jesus.
yeyote aliyekuja akiwa mgonjwa, yeyote ambaye ni mgonjwa kwenye mwili wako, ninainua mkono wangu kwa jina la Yesu.
You are healed right now.
Umepona sasa, umepona sasa, umepona, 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 umepona sasa kwa jina la Yesu.
You are healed right now. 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 In the name of Jesus Christ. I want to just teach for just 25 or 30 minutes.
Nataka kufundisha kwa dakika 30 ama 25.
Don't sit down. Don't sit down. Don't sit.
Usiketi, usiketi.
You know what time I slept last night?
Unajua ni saa ngapi nililala usiku uliopita?
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Can we celebrate the father of the pastor in the house? Let's celebrate him.
Naweza kushukuru Mungu kwa sababu ya baba.
Celebrate him. Celebrate him. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
I like it anytime you come, you stand at the gate.
Ninapenda kila wakati anakuja anasimama mbele.
It shows you are keeping watch over the land.
Sema kwamba unalinda lango.
May the Lord empower you in the name of Jesus. Come on, celebrate him.
Mungu asherekee.
I love him so much. Hallelujah.
Ninampenda sana. Haleluya.
I'm thinking.
Ninawaza
That's called I'm thinking. How are you, sir?
habari ya leo mkubwa.
I see God lifting you up.
Ninaona Mungu akikuinua
All of a sudden, from the back, the Lord brought you in front.
kwa ghafla, kutoka nyuma ukaletwa mbele.
And people were asking, who is he?
Watu wanashangaa huyu ni nani?
Then when he opened his mouth,
Wakati ulifungua kinywa chako,
he began to utter mysteries.
akaanza kunena mafumbo.
I charge the prayer ministry in your life.
Ninachochea huduma ya maombi.
I charge the prayer ministry in your life.
Ninachochea huduma ya maombi.
I charge the prayer ministry in your life. Let it be charged in the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu ikachochewe.
After this conference,
Baada ya huu mkutano,
your voice will be louder.
sauti yako itakuwa na sauti.
Give the Lord a shout of praise. Praise the Lord. Today is the 10th day of the conference, right? The woman at the back there, are you related to any pastor? That woman.
Mtu uliye kule nyuma wa kike, je, uliye pale nyuma una uhusiano wote na mchungaji?
Don't look back. This one, you. Are you related to any pastor?
Una uhusiano na mchungaji wowote?
Who is that?
Mchungaji anaitwa nani?
Your brother. I need to pray for your family.
Ninahitaji kuombea familia yenu.
Is your brother a pastor?
Je, ndugu yako ni mchungaji?
Clap your hands for Jesus.
Piga Bwana makofi. Njoo, njoo mbele.
The Lord opened my eyes and I saw in the realms of the Spirit.
Mungu alifungua macho yangu na nikaona katika anga ya kiroho.
Now listen very carefully.
Nisikize kwa makini.
The Lord showed me how intelligent your family members are.
Mungu alinionyesha vile watu wa familia yenu ni watu werevu.
Is it true?
Je, ni kweli?
Are you sure?
Je, una hakika?
Give her the microphone. Let's hear what is happening. The Lord showed me how intelligent their family are.
Mtupa.
Prove to me.
I have a sister who is a professor.
Speak English. Let me also hear some, please.
I have a sister who is a professor at Jomo Kenyatta University.
You have a sister that's a professor. This is God speaking.
Yes.
I've never met her.
But my brother who is a pastor is an engineer.
You hear that?
Pastor Patrick is at home, but he was living in Mombasa for over 40 years.
Okay.
He has just come back to build.
Okay.
The family, most of the children are teachers at America. They decided that my brother is too old to stay at Mombasa, to come and build home back here. They have good life at Mombasa, but the daughter insisted that Patrick should come and build a home here at Mumias. My firstborn sister was a nurse, secondborn was a principal.
Can you see God navigating intelligence? Come on, give the Lord a clap of praise. Hey, check my microphone, please.
Firstborn was a nurse, secondborn was a principal, thirdborn is the professor, fourthborn is an engineer.
Do you see that? Do you see that?
The last born, me here, I am a teacher.
Clap for the Lord.
But the life of my brother Patrick is in danger.
Listen, I want to deal with that. Don't even give me an idea as I can prophesy. You're spoiling the plan. I don't prophesy to people that are so close to me. I advise them. Are you related to a pastor?
Je, una uhusiano na mchungaji?
No. And I began by saying that you're coming from a family that they are so intelligent.
Unatoka katika familia ya watu wana uwerevu, maarifa mengi.
It is true.
Ni kweli.
Now,
Sasa
who is it Patrick who's the pastor?
ni nani ndiye mchungaji?
Patrick is the pastor, also an engineer.
Okay, wait. But the Lord is saying to me that it is not only lecturers, engineers, but there is the Levitical oil. Your family is supposed to be a family that we don't have just one pastor.
Kwamba kuna mafuta ya kikuhani. Ni familia ambayo haingekuwa na mchungaji mmoja tu.
It's a priestly family.
Ni familia ya kikuhani.
But I'm going to tell you why you don't have enough pastors.
Nataka kukuambia ni kwa nini hamna wachungaji hao katika familia.
God has ordained that family to be a family of priests.
Mungu ameitia mafuta kuwa wa familia ya kikuhani.
But the moment you respond to become a priest,
Lakini wakati unakubali kuwa kuhani,
there is a spirit in the family
kuna roho katika familia
will attack everything that belongs to you.
inashambulia kila kitu ambacho ni mali yako.
The spirit attacks your marriage, attacks your finances.
Inaingilia ndoa, inashambulia kifedha.
And as I'm talking now, Patrick, his health is not good.
Vile ninaongea sasa, Patrick, afya yake iko katika hatari.
Patrick's health is not good.
Afya yake haiko sawa.
And we also pray for his leg.
Na pia tunaombea mguu wake.
It's swelling. The leg is what?
Swollen.
Mguu wake umefura.
Come on, clap for Jesus. The leg of Patrick. You see, listen to this.
Mguu wake wa Patrick, sikiza hii.
We don't come to church because of what we will get.
Hatukuji kanisani kwa sababu ya kile tutapokea.
We don't come to church because of money.
Hatuji kanisani kwa sababu ya pesa.
If it's because of money, then some people will not come to church.
Kama ni pesa, kuna watu hawangekuja kanisani.
I said we come to church because we are a need. God needs us.
Tunakuja kanisani kwa sababu Mungu anatuhitaji.
Hallelujah.
Haleluya.
So if you understand that I'm coming to church because God wants me to come and serve him, then it makes it very easy for God to prepare you to become a servant.
Ukielewa kwamba unakuja kanisani ili Mungu umtumikie Mungu, inakuwa rahisi ili Mungu aweze kushughulikia mahitaji yako.
And that is one thing that we have to understand.
Na kuna kitu moja pia tunastahili kuelewa.
Every servant is worthy of his wages.
Kila mtumishi anastahili malipo yake
So not expecting anything from God.
bila kutarajia chochote kutoka kwa Mungu.
When you come to God and you begin to serve God, that God will surely honor you.
Lakini unakuja kwa Mungu na unaanza kumtumikia Mungu, Mungu huyo atakuheshimisha.
Give the Lord a shout of praise.
Pigia Bwana shangwe ya sifa.
If I don't pray for you, Patrick will not live longer.
Kama sitakuombea
Because when you were standing there, I saw a man with a clerical.
hataishi kwa muda mrefu. Wakati ulikuwa unasimama pale, ninaona mtu aliyevalia vazi la kichungaji akifanya utani na wewe, ambaye yuko karibu sana na wewe,
And that person likes making jokes with you. So close to her. And the person was just standing there, it's like tickling you, and you guys were talking so close.
na mtu ni kama anakuguzaguza mkifanya kucheka.
Then the Lord said to me that the life of the pastor now depends on you.
Na Mungu akaniambia, maisha ya ule mchungaji inategemea wewe.
There are two things.
Kuna vitu viwili.
If you don't become a pastor, your son will become a pastor.
Kama hutakuwa mchungaji, mwana wako atakuwa mchungaji.
You want Patrick to live?
Je, unataka Patrick aendelee kuishi?
You want him to live?
Nataka aishi.
She doesn't need to say that. I will not pray for your family before I leave Kenya.
Natakana niombee familia yenu kabla niondoke katika taifa hili.
Stretch your hands here.
Inua mikono yako kuelekea hapa.
There's a girl at the back there.
Kuna msichana pale nyuma.
I'm sweating inside there. Can somebody help me remove my jacket? Go from here. It's only Apostle Celestine that can make me sweat like this. Praise the Lord. Let's celebrate the grace of